Nilichokipanda kwa nguvu zangu wamenivunia minyonge, ndio maana umenifungua mboni nione mabaya yako. Wainandera, wainandera, yeah, wainandera, ah, wainandera, wainandera, hii, wainandera.
Mke wangu. Nini tena hiyo? Mke wangu. Unajisikiaje bwana? Eh? Au ndio umefuata pesa yako? Nikusaidie nini? Umefuata pesa yako? Nafikiri huwezi kumuona mgonjwa wetu. Pia nafikiri una akili timamu na masikio yako yanasikia vizuri. Siwezi kuruhusu kumuona mgonjwa, hata ingekuwa yeye anaufahamu, asingeweza kuruhusu wewe kumuona.
Hivi kwa nini unaforce kuzikwa ugenini? Au unadhani maiti yako itasafirishwa Dar kwa ndugu zako? Naiona hatima mbaya sana ya maisha yako.
Kwa nini wewe hujui kuachwa? Nandela hakutaki. Nandela hakutaki bro.
Unavuka mipaka. Usinifanye nikafanya kitu ambacho nimegairi kukufanyia.
Wewe utanifanya nini? Utanifanya nini?
Kaka, dada amekohoa.
Eriki, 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 simu inaita hiyo, hauisikii?
Halo. Safi boss, kwema? Salama.
Kuna changamoto gani? Mbona ofisini huonekani?
Ah, nina changamoto hivi na mke wangu.
Kwa sababu cha kwanza kabisa umeweza kujipa likizo wewe mwenyewe, umeamua tu ukajipa likizo pasipokuwa na sababu za msingi.
Ah, hapana bosi.
Sasa.
Ndio.
Hii sitaki kufahamu hizo changamoto zako za nyumbani wewe na familia yako, lakini ninachokitaka mimi nakupa siku 3 wewe ushafika ofisini.
Sawa.
Hii ni ofisi inahitaji kuheshimiwa tafadhali.
Sawa.
Nakupa siku 3 wewe ushafika ofisini.
Sawa sawa. Tunafanyaje? Kama siku ya kwanza ya safari tumechelewa kuamka. Siku ya pili tumezunguka tu mji mzima, hujafika stendi wala wapi. Nadhani inakuwaje?
Mi nafikiri tu sasa tufanye maandalizi ya safari, ndani ya hizo siku 3 tu tushafika huko.
Sio lengo kwamba eti nikuache ufanye nini, lakini kwa haya yote ambayo yanatokea sina budi mimi kwenda. Ngoja niende kwanza kwa sababu mimi natakiwa niwahi kazini. Na isitoshe nimepewa siku 3 tu na mwenyewe umesikia.
Haiwezekani.
Unajua wewe huku ni kwenu.
Najua huku ni kwetu. Na tulikuja kwa lengo la wewe kupajua kwetu. Hatukuja kwa lengo la wewe kuniacha kijijini afu urudi mjini peke yako.
Hiyo ni kweli. Ila sasa mimi sitakiwa niwe kazini.
Haiwezekani. Siwezi kukubali na wala sijakuelewa. Kwa sababu ndani ya hizi siku 2 ambapo kumetokea changamoto umebadilika sana. Nashindwa kukuelewa. Ila fikiria chochote ambacho utaona kwenye akili yako, kwenye ubongo wako kipo sawa. Fanya hicho hicho.
Za hapo.
Hapa kwema tu.
Naendeleaje?
Tunashukuru Mungu, sijui nyumbani.
Salama.
Karibu.
Nandela namkuta?
Eh, Nandela yupo.
Ah, niite kidogo na mazungumzo kidogo.
Nandela. Nandela. Kuna mgeni wako. Karibu sana.
Haya.
Sasa hizi dada.
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Ah, za siku.
Nzuri.
Basi mimi naomba niwaache.
Haya.
Sawa.
Mbona tukimbie?
Hamna, mimi niko tu hapo nje.
Karibu.
Ah, asante. Hivi Nandela, unajua ulichomfanyia kakaangu?
Nimefanya nini?
Ha? Unajifanya ukijui leo.
Sasa dada, ngoja nikwambie kitu. Unajua hisia zilazimishwe. Mapenzi huenda kwa yule unayempenda. Mapenzi hayaendi kwa mtu ambaye haumpendi. Kaka yako mimi simpendi, ila yeye alikuwa anajipendekeza kwangu, na wakati huo anajipendekeza nilikuwa na uhitaji. Unafikiri ningefanya nini? Ndio maana nilijiweka ili nifanikishe lile ambalo nilikuwa nataka kulifanikisha.
Oh.
Na sio hivyo tu, nilivyokuja tu hapa kijijini nilimtafuta mdogo wako, nikamwambia apige mahesabu, gharama zake alizonisomeshea zote nimrejeshee. Hataki. Sasa mimi nifanye nini?
Ah, hivyo msichana, unajisikia kwa unachokiongea? Ha? Eti apige mahesabu gharama zake nimrudishie. Unajielewa kweli wewe? Ha? Gharama utamrudishia na muda uliompotezea unaweza ukamrudishia muda wewe? Unaweza ukarudisha nyakati nyuma? Ha? Hivi kwa nini umemtenda kama vile? Unajua maumivu gani anapitia? Unajua maumivu gani? Ha? Ingekuwa wewe ungekubali? Muda wote amekaa na kusubiria, eh?
Leo hii eti unarudi gharama zako ni unakuja na hiki kijana chako kisichoeleweka, sijui kimefanyaje, unakileta unakuja kumtambia hapa kakaangu, gharama kazitoweza kusomesha wewe.
Dada, mwanaume wangu usimuite kijanaume. Yaani unavyomheshimu mwanaume wako na mimi ndo ninavyomheshimu mwanaume wangu. Sasa hicho kijanaume unachokizungumzia sijakuelewa. Naomba ujiheshimu dada, mimi ninakuheshimu. Mdogo wako narudia tena, simtaki, simuhitaji, wala hana thamani ya kuwa na mimi.
Eti ana thamani. Ana thamani leo kwa sababu umetumia pesa zake zimeisha, kauza mashamba, kauza naniliu mifugo yake, eh? Kakusomesha wewe. Leo hii unamwona hana thamani, si ndio? Unajiona wewe tayari umefaulu, eh? Unajiona wewe umefaulu, ukajikuta ni mwamba sana, si ndio? Nyinyi ndio wanawake ambao mnatuzalisha wanawake. Upo. Mwanamume anajitolea thamani nani pesa zake, anatoa mali zake, anakusomesha. Leo hii unakuja kumsaliti mwenzio. Kwa nini unafanya hivyo? Sasa malipo hapa hapa duniani. Ulichomfanyia yeye na wewe utakuja kulipia mara mia yake. Yale maumivu anayopitia sasa hivi atageuka atakuwa kwako wewe. Naondoka. Na hautakuja tena kuona mguu huu umekanyaga hapa kwako. Endelea kufanya ulichokifanya. Na sisi hatuna thamani ya hiyo hela. Yaani hiyo hela kama unaiona wewe na thamani ni wewe mwenye ziki ambaye umekula hela za kaka yangu, umeenda kujisomesha huko, unarudi hapo unamwona wewe tapeli mkubwa wewe. Unajifanya mwanamke bora sana, eti msomi, una usomi gani wewe?
Fyoko. Si aje achukue pesa zake, amekatazwa.
Mke wangu, naona umepata nafuu sasa, angalau mpaka umetoka nje. Bosi anapiga simu. Halo? Naam bosi. Halo? Halo? Ah. Simu yenyewe imeshazima chaji na bosi ananipigia kuhusu kazi. Mke wangu, inabidi tuondoke, la sivyo nitapoteza kazi. Unaenda wapi? Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Na uhakika unataka kumuua kweli na hautojutia, au uende kwanza ujifikirie?
Sumu ya chuki iliyotengenezwa na upendo wa bandia imetawala moyo na nafsi yangu. Kwa sasa sitaki kumwona kwenye maisha yangu. Amepoteza furaha yangu na kila kitu changu,
Narudia kwa mara ya mwisho, una uhakika unataka kumuua kweli?
na damu yake nitakunywa tena nikiwa na uchungu mwingi ndani yangu. Nisaidieni kwa hilo mizimu.
Nandera,
Chito, Chito, nakupenda,
uko mwenyewe eneo hili?
nakupenda. Tusahau yaliyopita, tugenge yajayo.
Hata mimi nakupenda pia.
Tumuue?
Tumuue? Hapana, hapana, msimuue. Msimuue. Nandera, Nandera, unaenda wapi?
Mnaenda wapi?
Nimeona kwenye maono kile kitu tumekimaliza.
Hivi unajielewa kweli? Unajitambua Chito? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji. Nashangaa kwa nini unanifuatilia. Alafu kikubwa zaidi, hata pesa kwa sasa ya kukulipa sina. Mshamba wewe. Twende baba.
Lakini kumbuka hatima maisha yako ipo kwenye mikono yangu.
Hatima ya maisha yangu? Uchito alikuwa hapa, kapotelea wapi? Kaenda wapi Uchito?
Haya maajabu haya. Twende. Mke wangu. Nini? Nini shida mke wangu? Eh? Nini tatizo? Una nini? Unaenda wapi?
Kama ikufai yangu siungesema, ndo maana umekuwa kibwagizo ndani ya nyumba, kelele nyingi, yani so mapenzi bali vita. Ona umekuwa ukinijeruhi mimi, kama nipo nyikani kutwa nanyumiza. Ona nayajutia mapenzi yako kutwa nantesa, maana nanyumiza. Nayajutia mapenzi yako kutwa nantesa, maana nanyumiza.